Mtu mmoja juzi, hata nilikuwa nawaambia huko Kenya wiki iliyopita, kuna mtu aliniambia, unajua pastor, tunapaswa tuombe sana. Akasema, kwa nini? Akasema kwa sababu si umeona vita Israeli huko wanapigana. Akasema hiyo ni dalili kwamba Kristo yuko karibu kurudi kwa sababu ya vita inayopiganwa Israeli. Nikamwambia sawa, lakini Kristo atarudi sio kwa sababu Israeli wamepigana, kwa sababu Israeli vita ni chai ya asubuhi, vita ni chakula cha mchana, vita ni chakula cha jioni. Yaani wao kupigana ni sehemu ya maisha yao. Ndio maana hata Mungu hawamwiti tu Bwana, ili kuonyesha kwamba wao ni watu wa vita. Wanamuita Bwana wa nani? Bwana wa majeshi. Alafu sehemu nyingine anasema Bwana wa vita. Na unaposema Bwana wa majeshi, usifikirie kiroho kwamba wanasema Bwana wa majeshi kiroho. Ni majeshi ya kweli. Ndio maana hata tunaposema saizi wanapigana huko, wamechakaza wale watu wa nani wale Hamas. Msifikiri wamepigana kiroho, ni kimwili. Kwa hiyo wao wanamuita Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, kwa sababu wao kupigana ni sehemu ya maisha yao. Ndio maana hata kipindi kile wakati wanapigana ile vita kuu ambayo iliwasambaratisha mpaka nchi kapotea, baadaye wakaanza kurudi, sio mwaka 40 na ngapi, wakaanza kujikusanya kusanya. Lakini hata walipojikusanya, hata wakati wa kurudi bado ilikuwa vita. Wao ni vita, ni vita. Vita ikisha inainuka nyingine, vita ikisha inainuka. Wao ni vita mavita tu wakati wote. Sasa kuna kipindi walimwambia mtumishi wa Mungu Samueli, wakasema ama taifa wenzetu wana mfalme wao, sisi tuna mfalme wetu Mungu ambaye hatumuoni. Kwa nini tusiwe na mfalme ambaye tunamuona? Samueli akasema sawa, ngoja nimwambie baba, baba, watoto wako wanataka mfalme watakayemuona. Mungu akasema wapeni, maana wametaka, lakini baadaye watakuja kujua tofauti ya ufalme wangu na ufalme wa mwanadamu, lakini wapeni. Ndio akachaguliwa Sauli. Amechaguliwa Sauli kama kawaida yao, vita. Wanaanza kupambana na Wafilisti. Na bahati mbaya kwenye jeshi la Wafilisti kulikuwa na likomando linaitwa Goliath. Jitu la miraba minne, jitu limeenda hewani. Yaani kukushika wewe ni kama kuokota paka. Jitu liko na nguvu, linasimama, linawatisha wana wa Israeli, linatukana na Mungu wao. Paka mfalme akasema, hivi kwenye majeshi yangu haya hakuna komando anaweza kapambana nalo? Wakamwambia mfalme, wewe mwenyewe unamuona. Unamuona. Akatoa na ofa. Akasema atakaye muua Goliath nampa binti yangu. Akasema wewe baki na binti yako, kwa sababu huyo binti yako atakuja kuolewa na kaburi langu. Yaani nife kwa sababu ya mke. Hey, abaki naye. Sasa siku moja, twende haraka haraka, Yese amemtuma Daudi apeleke chakula kwa kaka zake na vifaa vingine. Anafika hapo ndo anakutana na mtu anatukana Mungu wake na jeshi ya Israeli. Anawauliza, nyie mnavumiliaje? Huyu mtu anatukana Mungu wetu. Akasema, dogo, kwani wewe umuoni? Wewe umuoni? Akasema mimi niruhusu niende. Wakasema wewe acha hizo. Yaani sisi makomando tumekwama, uwe wewe mchunga kondoo. Akasema pana, mimi mniruhusu niende. Watanzania wana Kiswahili chao, wanasema mtoto akililia wembe mpe. Lakini niwahi kusema huyu aliyesema hii lugha nafikiri alikuwa hajaoa, hana watoto. Huwezi baba wa familia eti ukasema mtoto akililia wembe mpe. Unajua wakati mwingine misemo ilitungwa kulingana na vichwa vya wakati ule, ili kulingana na mtu alivyovurugwa. Yaani mtu anavurugwa anakuja na msemo. Ndio maana misemo mingi sasa hivi mingi tunaichallenge. Kwa sababu huwezi kusema eti samaki mmoja kioza wote wameoza. Kaa pembeni tukuchambulie waliopona. Kaa pembeni tukuchambulie wazuri. Yaani unatupa tenga kwa sababu ya samaki mmoja. Huwajui samaki wewe.
Kwa sababu samaki hawavuliwi wote kwa siku moja. Wako waliovuliwa wiki iliyopita, wengine leo. Sasa wanauzaje yule wa mwezi uliopita unakutanisha na wa leo? Ni misemo tu ilipita. Mwingine akasema eti dawa ya moto ni moto. Inategemea unazima moto wa aina gani. Sio wote. Moto wa kibatari dawa yake ni pumzi tu, unapuliza fu unakwisha. Amen. Moto wa jiko hauzimwi na jina moto, unazimwa na maji kuokoa mkaa. Inategemea. Yeye huyu alikuwa ametoka zake kuzima moto wa mlimani. Wakasema ili tuzime tuanzishe mwingine huku, ikutane katikati, ndio itakuwa mwisho wa safari. Ndio anatoka mlimani anasema dawa ya moto ni moto. Amen. Kila msemo na nyakati zake. Sasa wewe unasema mtoto akililia wembe mpe mtoto wako kabisa. Baba mwenye watoto hawezi kusema mpe, anasema ficha, ficha wembe usije ukamkata. Wakamwambia Daudi, kwa kuwa unataka nenda. Mfalme akasema vaa na silaha. Akasema hizo silaha nisije nikashinda mkazisifia, naenda na jina la Bwana wa majeshi, maana silaha zenu ni nzito, siwezi kwenda nazo. Akaziacha. Wakati anaenda, Waisraeli hawana matumaini naye, na wale wakule wapinzani nao wanasema he, hawa wanatania. Yaani wamekatuma ako katoto, hawamjui Goliati. Wao wanamuona Daudi, lakini ndani ya Daudi iko nguvu ambayo sio ya kawaida. Hawakujua huyo wanayemdharau amebeba muujiza wao. Huyo wanayemdharau amebeba ukombozi wao. Huyo wanayemuona hafai ndiye atakayewakomboa. Kama hivi leo tuko hapa hivi, unafikiri jirani yako anaamini unaweza ukamwombea akapokea muujiza? Mwangalie jirani yako, mwambie usinidharau, nina muujiza wako hapa. Mwambie usinidharau, nimebeba matumaini yako. Yaani saa nyingine mtu na mdharau, lakini huyo huyo unaye mdharau ndio kabeba makubwa. Ndio. Niko na shuhudia familia moja. Katoto kakamwambia mama, unaumwa? Nikuombee. Akasema hey, hey, hey. Asa mama, na nguvu za Mungu. Hey, kwenda. Katoto kasema haya. Mama kawa amelala hapo ametulia. Katoto kakaenda kimya kimya, kakaenda kakabandika mkono. Kakajua tu hapa mama nikisema nimuombee maombi marefu atanifukuza. Kwa hiyo nitaomba neno moja tu. Kakasema, baba, naamini mama haniamini. Naomba udhihirishe kwamba una uwezo. Na kwa kuwa una uwezo, unaweza ukamsaidia. Barikiwe sana dada. Barikiwe sana. Unaweza ukamsaidia. Akasema nataka awe mzima katika jina la Yesu. Wakati anaomba awe mzima, mama anainuka akasema hey, akasema tayari. Tayari. Alipomwambia tayari, mama akashangaa kitu kama kitu cha baridi kinateremka kwenye mwili, alafu homa inakauka hapo hapo, akawa mzima. Akamuuliza, unajisikiaje? Akasema, ha. Hey. Ni kama, akasema sio ni kama, sema umepona. Akasema kweli nimepona. Tangu siku ile wakajua wako na mtumishi wa Mungu hapo. Tangu siku ile walianza kumheshimu. Tangu siku ile kabla mgonjwa hajapelekwa hospitali lazima yeye aombe kwanza. Muulize jirani yako, hivi unanionaje kwanza? Hivi unanionaje? Yaani unanionaje kwanza? Yaani kwenye mambo yako unahisi mimi naweza kuwa jawabu? Unahisi mimi naweza kuleta matokeo? Unahisi mimi naweza kusikiwa? Yaani kuna watu muko na wake zenu wana upako wa uponyaji, lakini mnawadharau. Muko na waume zenu wana nguvu za Mungu, mnawadharau. Muko na watoto wenu. Yaani unaishi na muujiza, unatafuta miujiza. Dharau. Dharau zitakuponza. Amen. Hizo ndio zimekuchelewesha mpaka leo.